Hapa tunachosisitiza ambacho sasa naiagiza halmashauri zote za jiji la Dar es Salaam na halmashauri zote nchini, kwanza kuwatambua na kuwasajili kwenda shuleni. Lakini mbili, kama inatokea kwamba halmashauri ina mkakati wa kutoa elimu maalum kama vile kompyuta, ufundi wa ushonaji, uchoraji kwa maana ya sanaa, lakini pia ufundi magari, hawa wanaweza. Kwani mnatakiwa kuanzisha darasa maalum la aina hiyo ya ufundi ili watoto wetu wenye usoji wakapate taaluma hiyo hapo. Sasa malengo yetu watoto hawa tuwape uwezo wa kufanya jambo hili. Si geni. Dada yetu Hilda alipokuwa China alikuwa ananidokeza hapa, alikuta kijana mwenye tatizo la usoji ameajiriwa na ni mtaalamu wa kompyuta, anaweza kutengeneza program mbalimbali, lakini ana usoji. Na inawezekana pia na sisi kufanya haya. Kwa hiyo halmashauri zikae zione zina idadi ya watoto wangapi kwenye halmashauri zetu na kuanzisha au bweni la kuwaweka pamoja kwa kozi maalum, kwa sababu tulikuwa tupendi sana tuwapeleke kwenye shule tukawaweka watoto hao wa aina moja. Kwa kufanya hili hatuwajengi kisaikolojia, tunawatenga, waweza kujisikia wao kama ni wao. Tungependa wachanganyike na wenzao ili na yeye ashughulike na yale ambayo yanafanywa na wenzao, awe sehemu ya jamii. Anacheza, anamaliza kucheza, anaingia darasani, anaongea, anafanya shughuli za umma. Hiyo mtoto kwa siku, kwa mwezi, kwa miaka, mtoto anarudi anakuwa na utambuzi. Hiyo inamsaidia kuondoka kwenye usoji.
Tukakutana na mkuu wa chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, Profesa Pembe, tukajenga hoja, akatuelewa, na kuanzia mwaka wa 2023-24 Chuo Kikuu Muhimbili MUHAS kimeanzisha rasmi shahada ya kwanza ya sayansi ya mawasiliano, speech pathology. Walikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa masters, lakini hawana degree, Bachelor of Science kwenye masuala ya physiotherapy, Bachelor of Science kwenye masuala ya speech and communication therapy, hawakuwa na Bachelor of Science katika masuala ya occupational therapy. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada mbio hizi za Lukiza Foundation zimewezesha nchi yetu kuanzisha rasmi shahada ya kwanza ya Bachelor of Science katika masuala ya tiba kazi, maana yake occupational therapy, lakini pia Bachelor of Science katika masuala ya speech and communication therapy. Na mwaka huu Chuo Kikuu cha MUHAS, Mheshimiwa Waziri Mkuu, watatoa shahada ya kwanza ya sayansi, Bachelor of Science kwenye masuala ya saikolojia tiba, clinical psychology. Kwa hiyo nimpongeze sana Hilda na wote ambao wamekimbia kwa sababu wameweza kutusukuma kuanzisha shahada hizi.
Mimi naitwa Christina Manyenye, nafanya kazi na KCB Bank, ni mkuu wa masoko, mawasiliano na mahusiano wa benki. Leo KCB Bank kwa mwaka wa tatu mfululizo tuko hapa tena tunashirikiana na Lukiza Foundation ili kusambaza elimu kuhusiana na watoto wenye usonji. Tunaona kwamba watoto wenye usonji nchini wako na watu wengine wanawaweka nyumbani kwa sababu wanashindwa jinsi ambavyo wanaweza wakawasaidia. Kwa hiyo KCB Bank tunaungana na Lukiza Foundation katika kuleta elimu ili wazazi wengi wajitokeze na kuwasaidia watoto. Lakini kwa sisi KCB Bank pia kusaidia jamii ni moja ya nguzo yetu katika vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi zaidi ya hivi. Tunashiriki katika kupeleka watoto shule, vijana wanasoma. Baada ya hapo tunawapeleka kutafuta kazi, tunawatafutia kazi. Wengine tunawapa vifaa vya kufanyia kazi, vya kuanzishia biashara, wanaanzisha biashara zao. Na wanawake ambao wana biashara zao pia tunawasaidia katika biashara zao ili kuweza kuwa na biashara endelevu. Pia KCB Bank tunaamini kabisa katika uendelevu wa kila kitu unachokifanya. Kwa biashara yetu sisi kama benki tunaamini uendelevu, kwa biashara za wateja wetu tunaamini uendelevu. Hivyo tunapigania sana swala la sustainability, biashara ziwe endelevu nchini.
na nje ya nchi, na kuangalia pia mazingira yawe ni mazuri kwa ajili ya kizazi hiki na vizazi vijavyo. Kwa hiyo KCB Bank sisi tunasema for people for better, tukimaanisha kwamba tuko kwa ajili ya kufanya maisha ya watu yawe mazuri zaidi. Asanteni sana.
Tangu mmeanza kushirikiana na Lukiza Foundation mpaka leo, hiyo elimu ambayo mmekuwa mkiitoa kwa wamama, kwa wazazi ambao wenye watoto wenye usonji, mpaka sasa hivi mapokeo yamekuwa yakoje sasa hivi?
Yeah. Kama ukiangalia hata leo hapa mapokeo yamekuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu mwanzo pale tulivyokuwa tumeenda kwenye shughuli ya kwanza kabisa ya Lukiza, kama sikosei, ni mtoto wa mwenye Lukiza Foundation, Lukiza mwenyewe ndio peke yake alikuwa pale. Lakini leo ukiangalia hapa kuna watoto wengi na wengine wameshiriki mashindano ya mbio, wameenda kwenye mbio wamefanya. Kwa hiyo ina maana wazazi wameanza kuwatoa watoto wao. Ila kitu cha msingi kabisa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kusema kwamba atasaidia, kama serikali itasaidia kuweza kuwasaidia wazazi wajue watoto wao mapema zaidi. Maana unamjua mtoto ana miaka 4 tayari, ina maana tayari umeshapoteza muda mrefu wa kumfundisha hapo. Lakini ukimgundua pale mapema unaweza kuanza kumfundisha taratibu ili akaweza kucope na maisha ya kawaida. Usonji ni tatizo ambalo ni kubwa na watoto wako wengi wako majumbani wamewekwa. Kwa hiyo tungependa serikali ishirikiane sana, itoe na unafuu kwa wale wazazi ambao bahati mbaya wana watoto wenye usonji, kuanzia shuleni, usafiri, elimu, na pia kutoa unafuu kwa wale katika kwa mfano katika kulipia madawa, wawasaidie kulipia madawa, maanake madawa ni ghali, alafu unakuta mtu analipia madawa maisha yake labda maisha yake yote. Kwa hiyo ni ghali sana, serikali isaidie kwa upande huo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya lengo la mbio hizi za Run for Autism Tanzania Half Marathon ni kuchangisha fedha kwa ajili ya huo mradi wa ustawi kwa kila mtoto viashiria vya usonji. Mradi huu ni kwa ajili ya kuongeza nguvu, kuiongezea nguvu serikali kupitia Wizara ya Afya na Elimu kwa kuboresha uwezo wa walimu wa shule ya chekechea katika kubainisha viashiria vya usonji kwa watoto, ambapo baada ya hapo watawaelekeza waende kwenye wataalamu wa afya. Na lengo letu kwa mwaka huu ili kuanzisha huu mradi ni kuweza kuchangisha shilingi milioni 50 baada ya gharama za mbio. Kiasi hiki kitatumika kwa ajili ya kuwajengea uwezo au walimu wa shule ambazo zitakuwa zimechaguliwa kwa awamu ya kwanza. Katika mbio ya mwaka jana, Lukiza Autism Foundation ilifanikiwa kuchangisha shilingi milioni 100 kwa ajili ya mradi wa mmoja katika shule ya Msimbazi Mseto, kituo cha usonji ambayo ni shule ya serikali. Tulifanya ukarabati katika shule hii, tulilipia gharama za mazoezi tiba za mwaka mzima, mazoezi tiba kazi na mazoezi tiba kusaidia mawasiliano. Tulisaidia wazazi nauli za kuwawezesha kwenda shule na kurudi majumbani, na tuliongezea bajeti yao ya chakula cha mchana hapo shuleni ili kuboresha mlo wao.